Ushinde moyo wako mja kwa mabaya ya nafsi yako mja, wafanye rafiki zako hata wale adui zako.
والمسجد كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم أيها الأحباب جامعة يتخرج في هذه الجامعة المصلحون والعلماء والفقهاء، ولذلك كان بناء المسجد أول عمل قام به النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن هاجر من مكة إلى المدينة. فمن أي مكان يتخرج المصلحون إن لم يتخرجوا من المساجد؟ ومن أي مكان يتعلم ويتخرج العلماء إن لم يكونوا في مكان هو من أشرف الأماكن التي يذكر فيها اسم الله تبارك وتعالى ويتعبد لله عز وجل فيها؟
Naam, Shekhe anaendelea kuzungumza, anasema na msikiti ulikuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo chuo. Anasema lakini msikiti ulikuwa ndo eneo kama bunge ambako watu wanakutana kwa ajili ya kujadiliana mambo ya Uislamu, lakini ilikuwa ndo mahala pa mkusanyiko ambako watu watajadili mambo mbalimbali ambayo yanahisi ama yanahusu dini yao. Anasema Shekhe, msikiti ulikuwa ndio mahakama ambayo ilikuwa iko hukumu kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema msikiti ndiko mahala ambako wanatokea wanachuoni. Msikiti ndio eneo ambalo wanatokeza watu ambao wanawaunganisha watu. Msikiti ndiko ambako wanatokea wacha Mungu, bali msikitini ndiko mahala ambako wanatoka watu waliowema.
ولذلك حث النبي صلى الله عليه وسلم على الاجتماع في المساجد لكي تحف الملائكة الناس بأجنحتهم. فالمساجد ما بنيت إلا للتدارس والتفاهم والتدبر في كتاب الله تبارك وتعالى. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما عند الإمام مسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده.
Naam, Shekhe anaendelea kusema, anasema kwa hivyo msikiti ndio mahala pazuri pa kujifunza mtu, bali ndio eneo bora kabisa la kukusanyika watu. Kwa ajili ya hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anahimiza watu kukusanyika msikitini kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kupata ilmu, kwa ajili ya kupata maarifa, bali kwa ajili ya kuendelea kufanya dhikr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakuna watu waliokusanyika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafundishana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala baina yao, isipokuwa utulivu unashuka juu yao. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawafunika, rehma zinawafunika juu yao, na malaika wanawazunguka kwa mbawa zao, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja kwa wema watu hawa waliokusanyika msikitini, akiwataja mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
ولم يقتصر دور التعلم في المساجد على الرجال، بل نافس النساء الرجال في الحضور إلى دروس العلم. فإذا بالصحابيات يذهبن إلى سيد الأولين والآخرين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويستأذنه في أن يجعل يوما لهم يتعلمون فيه أحكام دينهم. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم لهن يوما فلقيهن ووعظهن وأمرهن كما روى ذلك الإمام البخاري.
Naam. Na Shekhe anaendelea kusema kwa nafasi hiyo basi mafunzo haya ya dini, bali kujifunza masuala ya dini, anasema msikitini hakujaishia kwa wanaume peke yake. Yaani jambo hili la kuja kupata mafunzo ya dini yetu msikitini, jambo hili si la wanaume peke yake, Sheikh anasema hata wanawake pia vile vile walishindana kwenda msikitini kwa ajili ya kwenda kupata elimu, na hili ni maneno yaliyopokewa na Saidi al-Khudri. Anasema wanawake walisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba wametushinda sisi wanaume, wanakuja kila siku kupata maarifa, wanakuja kila siku kupata elimu, tupe nasi siku moja tu ambayo itatufanya nasi tuwe tujue dini yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawaahidi ya kwamba atawapa siku moja ili akutana nao, na katika siku hizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawapa mawaidha, bali akawafundisha amri mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, na akawapa maarifa mbalimbali kuonesha kwamba jambo la msikiti si la wanaume peke yake, jambo la kupata maarifa si la wanaume peke yake, bali hata wanawake msikiti ni nafasi yao ya kupata elimu.
ولذلك أثنت أم المؤمنين وحبيبة النبي الأمين صلى الله عليه وسلم السيدة عائشة رضوان الله تعالى عليها وأرضاها حين أثنت على نساء الأنصار: نعم النساء نساء الأنصار، لم يمنعهن حياؤهن من التفقه في الدين، فكنا الأوليات في التعلم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، يتعلمن أمور دينهن ويعلمن غيرهن من النساء.
Naam, Sheikh anasema na hapo ndipo unapoona kwamba msikiti unavyoweza kufungua mlango wake kwa wanawake ili waje washuhudie masomo mbalimbali ya kielimu, ili waje wajiridhishe na haki za mwanamke katika kupata elimu, lakini pia vile vile kushiriki katika yale mambo ambayo wanaume pia wanashiriki katika maisha haya. Anasema Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, siku moja alifurahishwa na kitendo cha wanawake wa Kiansar pale walipokuwa wanapupa na ilmu, walipokuwa wana hirsi kubwa katika jambo zima la kwenda kupata elimu. Akasema Bi Aisha anasema bora ya wanawake ni wanawake wa Kiansar. Kwa nini? Anasema haikuwazuia haya, haikuwazuia aibu kwenda kuijua dini yao, kwamba hawakusema sisi ni wanawake hatuwezi kwenda mahala, sisi ni wanawake hatuwezi kwenda kuuliza, sisi ni wanawake hatuwezi kwenda msikitini, bali walisimama na kuuliza masala mbalimbali kwa ajili ya kuijua dini yao, mpaka Bi Aisha akawasifu wanawake hao kwa tendo lao hilo.